Kitendo cha viungo kutoa sauti, hii ni moja ya dalili ambayo inaashiria kuwa jointi zako zimeathirika. Ni moja ya ugonjwa ambao ni hatari sana na sio ugonjwa wa kupuuzia, kutokana ukipuuzia ugonjwa huu unaweza kusababisha kuwa mlemavu kabisa na kushindwa kufanya shughuli zako, kushindwa kutembea. Na mara nyingi ugonjwa huu huwa unatokana kutokana na sponge au uteute ambao unaunganisha mifupa katika hizo joints kuisha. Kwa hiyo hizi sponge na uteute kazi yake kubwa ni kuzuia mifupa isikutane ili kuweza kulika. Kwa hiyo inapoisha hii uteute na sponge, mifupa inapokutana ndipo inapoanza kusagika na ndipo inapoanza kutoa sauti. Kwa hiyo unapokuwa na dalili hizi, maanake kwamba ni ugonjwa wako haujakuwa hatari kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema sana kwa hospitali kupata tiba. Endapo kama unapata dalili kama hizi kwamba unaamka asubuhi unachukua muda mrefu sana kunyanyuka kwenye kitanda, au unapata maumivu makali sana kadri unavyotaka kukunja goti au kutembea, au unapata maumivu makali kwenye mgongo, kiuno, nyonga, hii inaashiria kuwa tatizo lako lishakuwa kubwa sana. Na mara nyingi matibabu yake unapoenda hospitali huwa asilimia kubwa wanakuchoma sindano au kukupa dawa za kutuliza maumivu, na hii sio utatuzi, mara nyingi inapelekea ugonjwa kujirudia. Lakini pia kama ugonjwa wako ushafika katika hali mbaya sana, wanaweza kukufanyia upasuaji ambapo ukaekewa viungo vya bandia na ukaekewa chuma, ambapo gharama yake inakuwa ni kubwa sana na sio kila mtu atakuwa na uwezo wa kutumia gharama hiyo. Lakini njia nzuri ya kuweza kutatua ugonjwa huu ni kupata virutubisho. Kutokana na ugonjwa huu unatokana na ute kuisha au sponge kuisha. Kwa hiyo unapopata virutubisho, kazi yake kubwa vinavyoenda kusaidia katika mwili wako ni kuzalisha ule ute ute na sponge ili kuzuia mifupa kukutana na kusagika, lakini pia inakusaidia kuondoa maumivu ambayo unapata katika viungo hivyo. Lakini pia unapokuwa na ugonjwa huu huwa una mtindo sana kuuletea ganzi katika mwili, kufanya viungo vyako kukamaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unapopata virutubisho vinasaidia kurekebisha ile misuli ambayo ipo katika viungo vile ambayo imeathiriwa na ugonjwa huu, ambayo inasababisha kupata ganzi au kuwaka moto katika viungo vyako. Na kama wewe umehangaika kwa muda mrefu sana kutatua tatizo hilo bila mafanikio mazuri, na uenda umejaribu kila njia, kila dawa, lakini haukupata matokeo mazuri, basi na habari nzuri sana kwako. Kutokana tuna virutubisho asilia na virutubisho hivi vitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Na virutubisho hivi kama vilivyoweza kumsaidia Bi Aida, vimeweza kumsaidia kuondokana na changamoto hiyo, na tutaweza kuona ushuhuda wake akielezea jinsi gani alivyopata matokeo mazuri baada ya kutumia virutubisho hivyo na kuweza kutatua tatizo lake.
Mimi Aida Mwaikwaba nimepata tatizo la miguu kwa muda mrefu, nimeenda hospitali zote karibu 3-4, sikupata nafuu, lakini nilipoanza kutumia products za BF Suma kwa muda wa siku 4 tu niliweza kutembea. Nimetumia Afro Extra, Zamino na Micro 2 Soft. Nilikuwa na ganzi ilikuwa haina mfano, lakini sasa hivi naweza kuendesha gari hata mpaka Morogoro na kurudi.
Mwini, naishi Tabata. Nilikuwa naumwa sana kwa muda wa miezi 5. Nilikuwa nasumbuliwa na nyonga, nilikuwa siwezi kutembea, natembelea magongo. Nimeumwa sana sana sana. Imefika mahali nilikuwa nahangaika wapi nitapata matibabu. Nimehangaika kila sehemu, lakini wapi, nilifeli. Kuna siku nikaingia YouTube kutafuta labda naweza nikapata kitu chochote ambacho kinaweza kikanisaidia nikapata uponyaji. Kweli Mungu ni mwema, nikafanikiwa, nikakutana na dawa inaitwa Afro Extra, nikawapigia simu wakanielekeza, nikaenda kuifuata ile dawa. Ile dawa nimetumia ndani ya siku 7, ni kopo la siku 15, lakini nilitumia ndani ya siku 7. Haya magongo niliyatupa kabisa, kwa sababu nilipata uponyaji. Nilimshangaa Mungu sana. Kwa hiyo jamani, hizi dawa kweli zinafanya kazi, na tena zinafanya kazi kwa haraka iwezekanavyo, yaani zina react mara moja, kitu ambacho ni cha kushangaza. Kwa sasa hivi kwa kweli nimepona. Ngoja niwaonyesheni kwamba sasa hivi natembea, magongo situmii tena, niko vizuri.
Baada ya kutazama ushuhuda huo, natumai utakuwa umeona jinsi gani virutubisho hivi vinavyofanya kazi na vitakavyoweza kukusaidia wewe kuweza kutatua changamoto yako hata kama umehangaika kwa muda mrefu sana. Kama utapenda kupata matokeo mazuri kama aliyopata Bi Aida na watu wengine walioona katika ushuhuda wao, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini, kisha tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kupata virutubisho hivyo. Na kama uko mkoani unaweza kutumia kwa uaminifu zaidi, na kama uko Dar pia unaweza kufika katika ofisi zetu ambazo zipo Ilala Boma. Na ukitaka kuja ofisini ni vyema kuwasiliana nasi, kisha tutakuelekeza ofisi yetu wapi ilipo.